Baba, naomba umsamehe mama, ila nami na ombi langu moja.
Ndiyo mama, ombi gani? Niambie tu. Wewe yani hapa wewe niambie chochote, mimi nakubali tu. Nakubali mwanangu. Umeteseka sana unajua?
Kwa vile Zamda na Zubeda anaishi maisha ya furaha kwa kuwa na mama anayewapenda kwa dhati, nami naomba ungenitafutia mama anayenipenda kwa dhati.
Sawa. Sawa sawa tu. Sawa.
Mama, hilo unajua hilo sio tatizo. Yaani kabisa, kwa sababu nafasi hiyo ninayo. Na uwezo wa kufanya hivyo pia ninao. Hata dini yangu inaniruhusu. Lakini mama, wasiwasi wangu ni kuwa karne hii ya 21 wanawake wale ambao wanapendeka, na nikimuoa kumleta kwako labda kama atakupenda ni wakubahatisha sana. Labda kama ungeongea ushauri mwingine.
Yupo anayenipenda na kunijali kwa dhati. Kama ukikubali nitamleta ili umuone.
Mlete tu. Mlete.
Haya basi sawa. Hey.
Sawa.
Sara.
Jamani,
Nzuri Sara.
kawa kibonge.
Jamani.
Ha?
Shikamoo bosi.
Marhaba Sara, habari ya siku nyingi.
Nzuri. Jamila, ujambo?
Ya.
Dada, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Baba,
Ndio mwanangu.
mwanamke mwenyewe ndo dada Sara.
Ha? We.
Jamila, unaonifanyia ni unyama ambao yani hata niliokufanyia mimi ni mdogo. Yani huo ni ubinafsi mkubwa sana.
Unamwambiaje mwanangu? Ninaomba funga mdomo wako. Huwezi kumnyanyasa mwanangu na kuongea maneno hayo mimi nikiwepo. Yaani yote yaliyopita nyuma, kama ningekuwepo usingesubutu kumfanyia hivyo vitendo vya ajabu mwanangu. Huyu ni mtoto, ni binadamu huyu, anastahili kupata matunzo mazuri. Vipi unamnyanyasa? Tena unyamaze kabisa. Mwanangu. Kwa hiyo Sara ndo anafaa kwa mamako.
Ndiyo.
Alikupenda, alikutunza, alikuonyesha kukujali.
Ndiyo.
Kaa mwanangu, hebu pumzika mwanangu. Mimi nakupenda sana. Sara, ni siku nyingi zimepita hatujakutana. Lakini mwanangu amekupenda sana. Ameona kuwa wewe unastahili sasa kuwa mama yake. Yaani mke wangu mimi badala ya huyu mama. Umenielewa sijui? Ninaomba ukubali ombi langu kwa sababu sitaki mwanangu kauli yake ianguke.
Sasa jamani, inawezekanaje mimi nikaolewa na bosi wangu?
Hayo ni ya kawaida. Unachotakiwa kufanya nikubalie ili nianze utaratibu wa kuonana na wazazi wako, nipange nao ili jambo la heri lipite.
Basi.
Hili ni jambo la heri, jambo la Mwenyezi Mungu.
Basi. Wewe tulia. Tulia usikie vitu.
Kwa sababu ulimpenda na kumjali na kuona kuwa huyu naye ni binadamu. Binadamu anastahili kujaliwa, kupendwa, kuthaminiwa. Umeona? Hebu kubali mama, kubali.
Kubali mama.
Hebu samahani, naomba kwanza nyote mnisikilize vizuri.
Ndio.
Mnisikilize na iwaingie akilini na mnielewe. Mama. Mama Zamda.